Mwaka 2000 Umoja wa Mataifa ulitangaza malengo maalum yaliyonuia kuboresha maisha katika nchi maskini.
In 2000, the UN set 8 targets, all aimed at improving lives in the developing world. It named them the Millennium Development Goals.
Yalijulikana kama malengo ya milenia.
So what are they?
Malengo haya ni pamoja na kuangamiza umaskini na njaa, kuafikia elimu ya msingi kwa wote, kukumbatia usawa wa jinsia na kuboresha hadhi ya wanawake, kumaliza vifo vya watoto, kuboresha afya ya uzazi, kukabiliana na ukimwi, malaria na magonjwa mengine, kustawisha mazingira, pamoja na kuwepo na ushirikiano wa kimataifa kwa ajili ya maendeleo.
To eradicate extreme poverty and hunger, achieve universal primary education, promote gender equality and empower women, reduce child mortality, improve maternal health, combat HIV, AIDS, malaria and other diseases, ensure environmental sustainability, and global partnership for development. Some have been met.
Baadhi ya malengo yameafikiwa.
The proportion of people living on less than $1.25 a day has halved, as has the number of people without access to safe drinking water.
Idadi ya watu wanaoishi chini ya dola 1 kwa siku imepungua. Pia idadi ya watu wasiokuwa na maji safi ya kunywa imepungua. Aidha, dunia imeshindwa kuafikia malengo mengine, lakini sio mwisho.
However, the world has fallen short of other targets. But that's not the end. In September, the UN launches a new set of 17 targets, known as the Sustainable Development Goals, to build upon the MDGs and, so it hopes, transform the world by 2030.
Hapo Septemba, Umoja wa Mataifa utazindua malengo mengine 17 ya maendeleo endelevu kuyapa nguvu malengo ya milenia. Matumaini ni kwamba dunia na maisha ya watu yatakuwa bora zaidi ifikapo mwaka 2030.